Nizungumze kuhusu madhabahu ya majini na nizungumze kuhusu madhabahu ya uganga na madhabahu majini ndio ambayo yamechukua nafasi kubwa kuathiri maisha ya familia za watu, kuathiri maisha ya ndoa za watu, biashara za watu na hata makanisa.
Maana ya uchawi.
Kitu cha kwanza, madhabahu ya majini, lazima uelewe ya kwamba majini yanategemea damu za wanadamu ili kwamba yafanye kazi, yawe na effectiveness in the physical. Yanategemea damu za wanadamu. Majini kabisa hayataki damu ya kondoo, hayataki damu ya kuku, hayataki damu.
Kama mtu na mbuzi.
Nataka kujifanikisha kwa njia ya majini, ndio mahali ambapo unasikia mtu anaitishwa mama yake kama kafara, anaitishwa mtoto wake kama kafara, anaitishwa dada yake kama kafara. Na unatembea katika nyumba nyingi, hata nyumba za matajiri, unapata kwamba kuna mtoto ambaye anakaa zuzu, mtoto ambaye anakaa mpumbavu mpumbavu. Maanake huyu mtoto alipeana kwa majini ili kwamba awe store ya mapepo.
Oh, a very warm welcome to Tales by Nelima, and today is a man of God, Apostle Kyule, who is going to talk about majini and how they affect people's lives. Karibu sana.
Asante. Majina yangu ni Apostle Boniface Kyule. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Great Commission World Christian Ministries. We are based in Kajiado Town. Na niseme namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata kibali cha kuja kwako mtazamaji, mahala popote unaponitazama. Maanake nataka tuongeleshane siku ya leo kuhusu jinsi majini yanavyoathiri maisha ya watu. Na nitaanza na kusema kwamba tunaishi katika nyakati ambazo watu wakitaka kufanikiwa wanatafuta nguvu za ziada. Maanake unapata kwamba pamoja na kwamba wanataka kufanya biashara, pesa zao hazitoshi, wanahitaji kuongezea ziada ili kwamba wapate wateja. Unapata kwamba kuna watu wameenda katika viwango hata wahubiri, unapata kwamba wanataka ziada ili kwamba washirika waongezeke, wanataka ziada ili kwamba huduma iwe kubwa, ili kwamba waendeshe magari makubwa kama wenzao, ili kwamba wajenge manyumba ya kifahari kama wenzao. Na katika hiyo hali unapata kwamba watu wameingia ama wameanguka katika mitego ya kujipata katika hali ambayo kujinasua ni ngumu. Na ndio maana leo nataka nizungumze kuhusu jinsi watu wameathirika kupitia nguvu za majini ama kutafuta majini ili kunawili kimaisha. Na niseme hivi ninapozungumza nawe mtazamaji, mahala popote unaponitazama, ni kwamba kuna aina tatu za madhabahu ambazo watu wamezitegemea na zikaathiri maisha yao kwa viwango vya ajabu. Na nitaguzia kidogo tu kuhusu madhabahu aina mbili ambazo watu wamezitegemea na zimewafungia milango, wamezitegemea, zimeleta madhara yasiyo ya kawaida katika maisha yao, na inakuwa kureverse ile commitment sio rahisi. Nizungumze kuhusu madhabahu ya majini na nizungumze kuhusu madhabahu ya uganga na madhabahu ya uchawi. Maanake ni vizuri mtazamaji uelewe tofauti baina ya hizi tatu. Tofauti baina ya hizi tatu: madhabahu ya majini, madhabahu ya uganga na madhabahu ya uchawi. Na nitaguzia kidogo kuhusu hizi madhabahu mbili ya uganga na uchawi ili nije kujenga mazungumzo yetu katika topic ya majini. Maanake majini ndio ambayo yamechukua nafasi kubwa kuathiri maisha ya familia za watu, kuathiri maisha ya ndoa za watu, biashara za watu na hata makanisa. Na nitaanza na kusema kwamba madhabahu ya majini, kitu cha kwanza, madhabahu ya majini lazima uelewe ya kwamba majini yanategemea damu za wanadamu ili kwamba yafanye kazi, yawe na effectiveness in the physical. Yanategemea damu za wanadamu. Majini kabisa hayataki damu ya kondoo, hayataki damu ya kuku, hayataki damu ya mbuzi, yanategemea damu za wanadamu ili kwamba kufanikisha shughuli zao katika maisha ya watu ama kuelekea maisha ya watu. Na niseme pia vile vile nao madhabahu ya uganga yanategemea damu za wanyama. Ni vizuri kuelewa utofauti.
Majini yanapotegemea damu za wanadamu ili kufanikiwa, na ndio maanake unapata kwamba kama mtu anataka kujifanikisha kwa njia ya majini, ndio mahali ambapo unasikia mtu anaitishwa mama yake kama kafara, anaitishwa mtoto wake kama kafara, anaitishwa dada yake kama kafara. Na unatembea katika nyumba nyingi, hata nyumba za matajiri, unapata kwamba kuna mtoto ambaye anakaa zuzu, mtoto ambaye anakaa mpumbavu mpumbavu. Maanake huyu mtoto alipeana kwa majini ili kwamba awe store ya mapepo, na anakuwa yule mtoto yuko pale, atoki wakati wageni wanakuja, amefungiwa nyumba kwa nyumba fulani. Kazi yake ni kulishwa katika ile nyumba, kazi yake ni ku create a network of demonic activities. So niseme ya kwamba ili majini yafanikiwe yatahitaji kafara inayoitwa human sacrifice. Nayo madhabahu ya uganga ili kwamba yafanikiwe na mganga hawe na uwezo wa kuona katika ulimwengu wa kiroho, atategemea damu za wanyama. Ndio maanake unasikia waganga, mtu yeyote akihitaji, akienda kwa waganga ili kwamba aangaliliwe mambo yake, ataitishwa kuku ili kwamba yule kuku anapokatwa ile damu ipate kujenga madhabahu. Ataitishwa mbuzi, ataitishwa ng'ombe. Sasa hizi aina ya sacrifices zina address mambo tofauti tofauti, na pia effect zake, madhara yake ni tofauti tofauti tofauti. So niseme kwamba wakati majini yanategemea damu za wanadamu ili kufanikiwa na kufanya activities in the physical realms, maanake ni vizuri mtazamaji uelewa kwamba tunapozungumza kuhusu majini tunazungumzia kuhusu mapepo. Majini ni upepo, majini hayana mwili, majini sio kiumbe, ila ili kwamba yafanye kazi in the physical realms, yafanikisha activities zake katika realm ambayo ni physical, yatahitaji kuchukua maumbile ya kitu, aidha yachukua maumbile ya mwanadamu. Majini si mwanadamu. Nimesikia watu baada ya accident, for example, wale ambao wanahusika katika maajali ya barabarani, unasikia dereva akielezea, anasema kwamba kabla ajali haijatokea niliona mama mzee amefuka barabara, anafuka barabara, na katika ile hali ya kumwepa nikastukia kwamba gari yangu imeingia kwa kichaka, na hapo watu wanaangamia katika ajali. Mumesikia katika barabara zetu, hasa wale ambao wamekuwa wakifuatilia news, unasikia barabara ya Nakuru watu wanakufa katika barabara sana, ajali nyingi zinatokea pale. Ni vizuri uelewe jinsi majini yanavyoathiri maisha ya watu, na kitu cha kwanza nitasema hivi ya kwamba ili majini ya operate physically yanahitaji kuchukua maumbile aidha ya mwanadamu au ya mnyama. Aidha unasikia kama vile nimesema, na dereva kabla hajafanya ajali anasema kwamba nilimuona mama mzee anafuka barabara na nikajaribu kumwepa ikawa ngumu. Aidha anasema kwamba msichana mrembo alinitokea, alikuwa na macho kama ya paka, alipotokea nilipoanza kuconcentrate naye nikapoteza fahamu na nikajipata nimeingia katika shida. Sasa majini si wanadamu, majini sio paka. Watu wa Mombasa, unasikia ukienda kule Mombasa watu wanakuambia kwamba usigonge paka, usigonge paka, manake unapogonga paka ana uwezo wa kukutokea usiku na akakunyonga. Sasa watu wana identify majini na paka, lakini niseme hivi ya kwamba majini sio paka, majini sio mbwa, majini si wanadamu, ila ili ya operate physically, wa operate in the physical realm, yatahitaji kuchukua maumbile aidha ya mwanadamu au ya mnyama. Sasa nimezungumzia kuhusu jinsi madhabahu ya majini yanavyofanya kazi, yanategemea damu za wanadamu ili kufanikiwa na yafanye kazi katika realm ya kawaida, katika hali ya asili. Nayo madhabahu ya uganga vile vile hayatahitaji damu za wanadamu, yatahitaji damu za kondoo. Mganga ataitisha damu ya kuku, ataitisha damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe. Sana sana wanategemea vitu vitatu: kuku, mbuzi na ng'ombe. Mara mingi hawapendi kondoo, hawezi wakaitisha kondoo na hawezi wakaitisha nguruwe. Ndio maanake unasikia mchawi akila nyama ya nguruwe anapoteza network. Inakuwa kwamba ule uchawi ama zile nguvu za giza zimechanganyikiwa, sina uwezo wa kuoperate. Mchawi ama mtu ambaye anatumia mapepo kufanya kazi apendi nguruwe, apendi kondoo. Maanake kondoo ni simbo ya mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu. Ndio maanake hawawezi, shetani anajua kile ambacho kondoo inasimamia. Sasa niseme hivi, naye mchawi ili afanikiwe, madhabahu ya uchawi hayategemei damu za wanadamu na hayategemei damu za wanyama, yanategemea vitu viwili ili kufanya kazi. Kitu ya kwanza, mchawi anategemea kitu kinaitwa point of contact ili aroge.
Anategemea point of contact. Point of contact ni nini? Ni wakati ambapo mchawi akitaka kukuroga atahitaji picha yako. Point of contact ni nini? Ni wakati ambapo mchawi akitaka kufanikiwa kufunga biashara yako, akitaka kufanikiwa kuvunja ndoa yako, ataitisha nguo yako. Hapa ndipo unasikia mtu anasema kwamba it's like nilianika nguo katika laini yangu ya manguo, lakini nilipokuwa naokota nguo zangu nimepata kwamba kuna nguo imepotea. Nikijaribu kuuliza majirani sielewi kile ambacho kimetendeka. Maanake mchawi anategemea vitu mbili. Kitu cha kwanza nimesema ni point of contact. Tunapozungumzia kuhusu point of contact, ni wakati ambao wanahitaji picha ili kufanya their activities. Wanahitaji pesa zako. Mtu anakukopa shilingi 50 ili kwamba afunge njia zako za mapato. Inakuwa ya kwamba unapomkopesha ile shilingi 50 ama unapompatia shilingi 100, anasifanyia kazi ya kichawi. Inakuwa ya kwamba kutoka siku hiyo umedivosiwa na pesa. Inakuwa ya kwamba kupata 1000 kwako unatumia nguvu nyingi sana ili kupata 1000. Na ndio manake ninajua kwamba nazungumza na watu siku ya leo ambao kuna mtu aliyekuja katika maisha yako akakukopa shilingi 100 na kwa huruma ukampata ya kwamba umemsaidia na shilingi 100, lakini kutoka siku hiyo ulipotoa ile 100 kumwazima mtu, mambo yako yakaanza kuharibika. Aidha ukafutwa kazini, aidha kitu kikatendeka, ukaingia katika shida, ukaingia katika mandeni ambayo si ya kawaida. Na unapata kwamba kutoka siku hiyo mandeni ambayo yanakuandama si ya kawaida. Umekuwa unaishi maisha ya kukopa ndeni ili kwamba ulipe ndeni. Lazima uelewe kwamba jinsi uchawi unavyofanya kazi. Mimi mtazamaji, niseme hivi kwamba ili mchawi afanikiwe kukuroga, afanikiwe kukupiga vita kwa njia ya kipepo ama kwa njia ya kichawi, atahitaji kitu cha kwanza, point of contact. Hapa ndipo nywele yako inaweza ikachukuliwa. Unaenda kinyozi, unanyolewa, kumbe kuna mtu ambaye amekutoka nyuma ili kwamba achukue ile nywele ili kuzudi akainua madhabahu ya kichawi kukupiga. Unaanza kuumwa na kichwa, unaanza kuteseka, magonjwa yanaanza kukuandama kwa njia ambayo haieleweki. Sasa niseme hivi ya kwamba msichana mmoja akatokea pale mjini Kajiado. Amekuwa akianguka, anaanguka na faint mara moja kila wiki, kila wiki anaanguka, inakuwa kazi yake imeathirika, manake amekuwa akianguka anguka na watu hawaelewi. Sasa siku moja ameanguka, na alipoanguka akapelekwa kwa hospitali. Alipopelekwa kwa hospitali, baada ya siku 3 huyu msichana hakuamuka. Wamejaribu kutumia ndawa zote, wamemweka maji madaktari, wamemdunga mashindano, lakini hasaidiki, hali yake ni mbaya. Sasa baada ya kwamba wameshindwa kumtibu, wametumana baba yake mzazi ili aje wamuelezee kwamba wameshindwa, ndio wapeleke yule msichana kwa mganga. Sasa kuna mtu ambaye alikuwa ananijua, alikuwa pale, akapiga simu akasema kwamba kabla huyu msichana mjampeleka kwa mganga ni vizuri tuite Apostle Kyule. Nikapigiwa simu, nikaja hospitali, nikapata ni kweli msichana ako katika hali mbaya. Sasa yule msichana nikasema hivi kwamba, maanake nilielewa kwamba huyu ni uchawi umetumwa kinyume na maisha yake, ni uchawi ambao unampiga vita, ni uchawi ambao unamwandama. So kile ambacho nilifanya nikasema kwamba ili kwamba hasaidike, atapelekwa, abebwe, apelekwa katika madhabahu ambao ninasimamanga katika kanisa ambao ninahudumia. Sasa akawekwa kwa gari, akaletwa kanisani. Tulipofika pale kanisani, nikafunga milango na nikaambia wapendwa ya kwamba tuabudu, nataka tuabudu. Tulipokuwa tunaabudu, mapepo yakalipuka ndani ya yule msichana na mapepo yakaanza kuongea. Kumbe ni nyanya yake aliyemroga. Nyanya yake alitumia mbinu gani? Point of contact. Maanake nimesema uchawi lazima kuwe na kitu ambacho kinakuwakilisha. Maanake tunapozungumza kuhusu point of contact, tunazungumzia kuhusu kitu ambacho kinakuwakilisha, kitu ambacho kinasimama kwa niaba yako. Maanake huyu mtu ambaye anataka kukuroga hata kubeba mzima mzima akupelekee mchawi. Kwa hivyo atahitaji kitu ambacho kitasimama kwa niaba yako. Sasa nyanya yake akasema kwa njia ya pepo akasema kwamba ni mimi niliyetumana ili kwamba msichana huyu atokwe nyuma, akienda kwa saruni, ile nywele yake aliyochana nao kwa kichanuo ikachukuliwa, nikaletewa, na ndio nilitumia kumroga. Sasa msichana amekuwa akitibu hali ya kuumwa na kichwa, kumbe ni uchawi unaofanya kazi. Na ni vizuri uelewe ya kwamba wakati kuna nguvu za giza ambazo zinatumiwa kinyume na wewe, iwe ni mtu anakupiga kwa njia ya majini au anakupiga kwa njia ya uganga au kwa njia ya uchawi, unahitaji kuelewa ya kwamba Zile mashine za hospitali hazina uwezo wa kujua kile ambacho unasumbuka, kile ambacho unatesekea. Na ndio maana unasikia mtu anasema kwamba ni mgonjwa, anajisikia ni mgonjwa sana, lakini ameenda akafanyiwa scan, akapimwa vipimo zote pale kwa hospitali, lakini huyu mtu anaambiwa kwamba hakuna kitu kinaonekana, kwa magonjwa hakuna shida inaonekana, hakuna infection, kwa damu hatuoni shida, tumeangalia figo zako kupitia ultrasound, hatuoni tatizo lolote, lakini mtu huyu ni mgonjwa, ukimwangalia amelemewa. So wakati ambapo nguvu za giza zinakuandama, aidha ni mtu anakupiga kwa njia ya majini au anakupiga kwa njia ya uchawi, utajaribu kupambana physically ukitumia physical means kujiokoa, lakini itashindikana. Hapa ndipo pesa hazina uwezo wa kukuokoa. Hapa ndipo unapata kwamba hospitali nzuri haina uwezo wa kuona ugonjwa wako, unaathirika mpaka unaenda kaburini, unakufa watu wakikutazama. Maana ni uchawi, it's a spiritual attack, it's a spiritual attack ambayo ina manifest in the physical. It's a spiritual attack ambayo ina manifest in the physical. Kwa hivyo nirudi hapa kwa majini, niseme ya kwamba ili majini yafanikiwe na ya operate in the physical realms, yatahitaji damu za wanadamu. Hapa ndipo mtu anaambiwa ili kwamba huingie katika kiwango ambacho unataka kuingia kibiashara, ama ili uingie katika kiwango ambacho unataka kuingia katika hali ya ufanisi, utatupatia dada yako kama kafara, utatupatia ndugu yako kama kafara. Unasikia ghafla mtu ndugu yake amekufa katika accident, unasikia ghafla mtu mke wake ameumwa na kichwa na ameenda. Haya ni mambo yanayotendeka katika our society. Maanake watu wanatafuta ziada ili kufanikiwa, watu wanatafuta ziada ili kufaulu kimaisha, wajenge manyumba ya kifahari, waendeshe magari ya nguvu, na ili kwamba wawe na kitu ambacho kinaitwa ulinzi, wawe na ulinzi. Maanake ili mtu achukue majini ama haite mganga, mganga afanye mambo yake katika boma yake, lazima kuna kile kitu ambacho anatafuta, aidha ni ufanisi, aidha ni ulinzi wa boma. Na katika hiyo hali mtu anajipata ameingia katika mtego ambao kutoka sio rahisi. Na najua kuna watu ambao wanazungumza na wao ambao aidha ulidanganyika kwa njia moja ama nyingine, rafiki akakwambia nipeleke mahali, na ukajipata kwamba umeangukia katika mtego wa kuchukua majini na yakaanza kuathiri maisha yako, yakaanza kuathiri familia yako. Niseme hivi, majini ili kwamba ya operate physically yatahitaji mwili. Maana majini hayana uwezo wa kupigana vita. Yakitaka kupigana vita, yanaingia mwili wa mtu, anapatwa na hasira ambazo si za kawaida. Anajipata kwamba amepigana na mtu, amemuumiza, amepelekwa kotini, amefungwa, na baadaye ndio ana realize ya kwamba kile kilichotendeka haikuwa mapenzi yangu, nilistukia tu. Maana nimesema kwamba ili majini yapigane, maana hayana mwili, ni pepo wanaotegemea maji, ndio wanaitwa majini, ni mapepo ya baharini, mapepo yanayofanya kazi yakitumia ufalme wa bahari. Sasa ili kwamba yafanye kazi physically, yakitaka kama ni kurepu mtu, yakitaka kutokea mtu katika ndoto zile ambazo watu wanaitanga wet dreams. Maana kuna watu ambao wanateseka kupitia wet dreams ambao wahubiri wanaita spiritual husbands na spiritual wives. Nitaguzia kidogo madhara yanayoletwa na spiritual wives na spiritual husbands, lakini kidogo niseme hivi, maana majini hayana uwezo, hayana mwili, hayawezi yakafanya mapenzi. Yakitaka kufanya mapenzi ama kumrepu mtu ama kutokea mtu katika ndoto yalale naye, yanahitaji kuingia mwili wa mwanadamu, mwili wa asili. Yakiingia katika mwili wa asili, yule mwanadamu anashikwa na tamaa isiyo ya kawaida. Kama ni mwanaume anakuwa na tamaa. Inaweza kuwa mwanaume huyu ana mke, ana matatizo, ana mke, lakini baada ya kwamba ametumiwa jini na limemuingia, anashikwa na tamaa isiyo ya kawaida. Si kama ushaona watu ambao ukahaba wao si wa kawaida. Mtu ana mke mrembo, mke wake ni submissive pale nyumbani, hana matatizo, lakini huyu mtu anafanya umalaya usio wa kawaida na hata ajui ni kwa nini anafanyanga ule umalaya. Hakuna faida atakuonyesha ambayo imetokana ile umalaya, lakini kutokana na kitendo kwamba kuna mtu ambaye hakumpenda, hakupenda ndoa yake, hakupenda watoto wake wakisoma, akamrushia jini likamuingia na akajawa na tamaa isiyo ya kawaida. Ye analala na kila mwanamke ambaye anatokea. Sasa ili yafanye kazi physically yanahitaji mwili. Yakitaka kuua mtu yanaingia mwanadamu, Anaingiwa na hasira zisizo za kawaida, anastukia amepiga mke wake mapanga. Ndio maana mmesikia katika runinga zetu, katika matangazo unasikia mtu amefahamia mke wake amemkata mapanga. Juzi kuna hii familia pale Makueni ambaye mwanaume alikuwa ameoa mwanamke na wakaachana, na yule mwanamke akaolewa na mwanaume mwingine. Baada ya kwamba ameolewa na mwanaume wa pili, sasa huyu mwanamke akasikizana na mwanaume wa pili kwamba waendee nguo ambazo huyu mwanamke alikuwa ameacha katika boma, na wakatoka wakaenda kuendea nguo kwa ex husband. Kilichotokea ni kwamba maana walikuwa wameandamana msichana na ule mume wa pili na baba yake msichana. Ilitokea kwamba walipofika kwa ile boma ya ex husband, alitokea na panga na akawapiga wote mapanga. Baba yake akakufa kwa njia ambayo haijaeleweka. Kwa nini? Majini yakitaka kutekeleza kitendo cha uovu yanatafuta mwili. Yakiingia mwanadamu anashikwa na hasira ambazo si za kawaida. Ukitembea pale gerezani, for example, wale ambao wamefungwa gerezani, na uanze kuhoji wale watu ambao wamefungwa maisha, kifungo cha maisha, wengine watakwambia nilijipata kwamba nimeua mama yangu. Hakupenda, lakini kitu kilimuingia, akaingiwa na hasira ambazo si za kawaida, akapiga mama yake mzazi mapanga. Hakuna mtu ambaye hapendi mama yake. Lakini pepo akitumwa kinyume nawe, jini akitumwa kwako na akuingie ili kwamba atekeleze kitendo cha unyama, ili atekeleze kitendo cha uaji, utashikwa na hasira ambazo si za kawaida. Wengine watakwambia kwamba nilistukia nimepiga bosi wangu mapanga, bosi wangu akafa kwa njia ambayo sikuelewa. So niseme ya kwamba wale ambao wamekuwa wakiidentify majini na mapaka, for example, nimeishi pale Kibera laini 7, na unapata kwamba masaa ya usiku kuna lot of activities za mapepo. Maanake ni vizuri uelewa kwamba kuna ploti zingine ambazo watu wanakaa ambazo zimejengwa katika misingi ya madhabahu za majini. Na unapoingia katika, na ndio maanake ni vizuri unapoingia katika ploti, aidha unatafuta nyumba ya kukaa na umepata nyumba ambayo ni vacant, kabla hujakaa ile nyumba ni vizuri kutafuta mtu wa Mungu ili aidedicate ile nyumba, amwage mafuta na hombe ili kwamba uishi. Maanake nyumba nyingi ambazo unaona zinakodishwa zimejengwa katika misingi ya mapepo. Mtu aliita mganga akaja kafanya kazi katika misingi ile nyumba ili kwamba wateja watakaoingia pale akili zao zikamatwe, zipigwe mind control. Sasa ukiingia katika ile nyumba unapata kwamba kuna a lot of activities. Kuna nyumba ambayo unaweza ukaingia, ulikuwa unafanikiwa, ulikuwa unaendelea vizuri, lakini immediately ukiingia katika hii nyumba unasikia kitu kinakwambia usilipe rent, usilipe huyu mtu rent. Unakatalia mwezi wa kwanza, wa pili, ili kusudi upoteze mali yako katika ile nyumba, zile vitu zako zikamatwe, ziwe auctioned. Sasa ni misingi, inategemea na misingi. Ndio maana nimesema kwamba pale Kibera, nilipoishi pale Kibera, kulikuwa na activities masaa ya usiku, unasikia mapaka yanatembea katika paa, na unasikia jinsi huyo paka anavyokanyanga si paka wa kawaida. Maana paka wa kawaida tunajua kilo zake, lakini yule paka akitembea juu ya mabati unasikia ni kama mwanadamu ndiye anatembea, unasikia ni kama nyayo za mwanadamu, na immediately unaanza kukosana, akikanyanga katika mabati yako unaanza kukosana na mume wako kwa njia ambayo haieleweki. Kisirani inaingia katika nyumba na hali ya vita na kukosana. Kama kuna project ambayo mlikuwa mnataka kufanya kama familia, inakuwa ni ngumu kutekeleza ile project. Siku moja kuna nyumba nimeingia pale Kibera, masaa ya kulala ilikuwa ikifika, mara mingi nilikuwa nimezoea kulala nimechelewa kama saa 6. Saa zile nimezima taa ili nilale, nilikuwa nasikia kidole cha mwanadamu kimewekwa hapa katikati ya kiuno na mbavu. Kidole cha mwanadamu, nasikia hicho ni kidole cha mtu. Na immediately kidole kikiwekwa hapa, mwili wote unakufa ganzi. Ninakuwa ya kwamba sina uwezo wa kuinua mkono, na nikijaribu kuinua sauti hili niite jirani, inakuwa ni ngumu, siwezi nikaitana. Sauti yangu ni kama imenyongwa. Sasa kule ndani ninaanza kuomba, nikiita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, hatimaye nasikia nimeachiliwa. Sasa kesho yake ikifika the same time, lazima kile kidole kitumike. Mpaka nilipogundua kwamba ile plot ilikuwa na majini, ile plot mwenye ile plot ilikuwa na majini. Sasa ikabidi niame, maana nilikuwa mchanga wa kiroho, sikuwa najua jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Sasa ilikuwa ni lazima niame. Na najua kuna watu ambao wamekuwa wakisumbuliwa na nyayo za vitu zikitembea katika paa, katika ceiling ya nyumba ambayo unakaa.
Unapata kwamba usiku hauna amani, kuna nyayo kama za mwanadamu zinakanyaga katika sili, kuna nyayo kama za mwanadamu zinapitia katika mabati, na wengine si maanake. Nimesema kwamba majini yanaweza yakachukua maumbile ya paka, lakini sio paka. Nataka ushike hiyo, majini ni spirit ambayo lazima ili operate physically, lazima ichukue a physical body ili kwamba ioperate physically. Sasa yanaweza katumia paka, mengine yanatumia popo. Unapata kwamba katika boma yako unasumbuliwa na popo wasio wa kawaida. Usiku popo wanapitana katika nyumba kwa njia ambao hauelewi. Wakati ambapo kuna activities za majini ambazo zinakupiga vita, ama kuna madhabahu ya majini imeinuliwa kukupiga vita, hizi ndizo activities ambazo hutokea. Kuna wakati ambapo nimekaa katika nyumba moja na unajua bedroom katika mahali ambapo nalala kuna ile neti ya kuzuilia umbu. Unajua neti ni ya kuzuilia umbu. Sasa ilikuwa ni kwamba wakati ambapo nimelala usiku wa manane, ninashtuliwa na popo wameingia katika neti. Sasa unashangaa niliweka neti ili nizuilie umbu, lakini popo wametokea wapi? Sasa kuwakisha taa, ninapata popo watatu ndani ya neti ya kitanda, wanapitana kupitana. Sasa inabidi niwaue ili kwamba nipate kulala. Sasa majini anaweza katumia paka, majini anaweza katumia popo, majini anaweza katumia mbudi, yanaweza katumia mwanadamu. Lazima atumie a physical body ili ya operate physically. Sasa mtazamaji, mahali unaponitazama, ni vizuri uelewe kwamba nimezungumzia kuhusu kwamba wakati ambapo kuna damu ya mwanadamu imemwagwa ili kwamba inue madhabahu za majini ama ijenge madhabahu ya majini kinyume nawe, kuna vitu ambazo zitaanza kutokea. Wanyama kama hawa nimezungumza, kama mapaka yatakusumbua, vitu kama ndege, popo watatokea, wataanza kukusumbua. Unapata katika boma yako popo wanakuja tu masaa jioni, ni wengi. Kuna mbudi ambaye anatokea, anakuja anasimama kwa mti fulani karibu na boma yenu, anaanza kupiga kelele, na akianza kupiga zile kelele, watu wanakosa katika amani katika boma, wanaanza kupitana na kukosana kwa njia ambayo isieleweki. Na niseme majini mengine yanaenda kiwango cha kuanza kutumia kunguni. Nimekuwa nikisikia kuna maeneo ambayo hayakaliki kwa ajili ya kunguni. Kwa ajili ya kunguni. Unapata kwamba mtu ni huyu ni tajiri lakini anasumbuliwa na kunguni. Mtu ni huyo amesoma, ni msafi lakini amejaribu kumaliza kunguni katika boma yake imeshindikana. Maana kunguni ambao wako influence spiritually ama demonically kwa njia ya majini, unajua kazi yake ni kunyonya damu. Na yakinyonya damu, ile damu ina sign a contract against you. Wacha niweke point moja hapo. Wacha niweke point moja hapo. Wakati ambapo unapata kwamba majini yanatumia kunguni ili kukufahamia, kitu ambacho unahitaji kuelewa ni kwamba kunguni wananyonya damu. Na nimesema kwamba damu ya mwanadamu katika ufalme wa majini ndio sacrifice ambayo iko juu zaidi. Na ndio maanake wale watu ambao wanaoperate na majini wakitoa kafara ya damu ya mwanadamu, wana uwezo wa kujibadilisha pia, wana uwezo wa kuoperate physically, wana uwezo wa kuona spiritually katika ulimwengu wa kiroho. Unashangaa hawa kunguni ambao hawasikii damu, I mean, hawasikii ndawa. Umenunua mandawa kutoka soko hii kwenda soko hii, unaambiwa hii ndio ndawa iliyo sawa, hii ndio ndawa ambayo inamaliza kunguni, na umetumia hizo ndawa zote, umejaribu kutumia usafi wote, lakini bado kunguni wanakuadhiri. Na niseme roho ya majini inapotumia kunguni kukufahamia, kitu cha kwanza unahitaji kuelewa kwamba kuna roho ya aibu ambayo inaanza kukuandama. Unapigwa na roho ya aibu, unaanza kusumbuliwa na mambo yanayoleta aibu katika maisha yako. Kitu cha pili niseme hivi ya kwamba wakati umetumiwa majini kwa njia ya kunguni, kitu ambacho kinahitajika ni kwamba uletwe chini, uletwe chini, manake hali ya umasikini itaanza kukuandama. Unapata kwamba ulikuwa na mali, mali imeanza kuisha. Ulikuwa na mangari, yale mangari yameanza kuchotwa, umeanza kureduciwa to nothing. So hizi ni activities ambazo zinakuonyesha kwamba kuna madhabahu ya majini inayokupiga vita. Na ili kwamba because umesema kwamba hauwezi ukapigana na roho ambao hujui inatumia mbinu gani. Maanake kuna njia ya kupigana na majini, na kuna njia ya kupigana na uganga, na kuna njia ya kupigana na uchawi. Na unapata kuna watu ambao wameathirika, manake wanatumia wanapigana na majini jinsi wanavyopigana na uchawi, na wanapoteza vita zao kuelekea majini, na majini yanawakalia na kuwatumia vibaya. Nigusie pointi tatu kuhusu majini.
Unaweza kuwa wewe hauna majini na hujui mambo na majini, na umechukua kwa nyumba yako umeenda ukachukua paka ukamleta nyumbani. Kama jirani yako anatumia majini, kuna njia anaweza akakufamia akitumia hata paka wako. Wacha niweke hiyo point ili uelewe kwamba majini yana uwezo wa kukufamia wakitumia paka zako. Na ndio maana unapata kwamba watu wengi wapendi mambo ya kufuka paka katika boma zao. Maanake kama jirani yako ana majini na una majini, ana uwezo wa kuprogram majini akayaweka ndani ya paka wake na akatuma paka wake ili haje kulala, kuimpregnate paka wako. Na paka wako akilalwa naye na paka wa mtu ambaye ako na majini, yule paka atakazo kile ambacho atazaa, wale watoto watakaozaa pale ni watoto wa kimajini. Wewe unafikiria ni paka, kumbe ni majini. Na unaanza kuwa monitored katika familia yako in matters of progress. Inakuwa kwamba kile chochote ambacho unaamua kufanya ni kama kuna mtu ambaye anatoanga siri zako. Kile ambacho, because there are monitoring spirits kupitia paka wako ambao alilalwa naye na paka wa mtu aliye na majini. So nimesema kwamba watu wanaotumia majini kupiga watu wana uwezo wa kuprogram paka, wana uwezo wa kuprogram umbwa aje kulala na umbwa yako, ili kwamba yule umbwa wako awe impregnated demonically, akuzalie mapepo. Na wewe unaona watoto wa umbwa hapo, nafikiri ni umbwa wa kawaida, kumbe ni mapepo ambayo yameanza kumonitor your progress. Ni mapepo yameanza kumonitor jinsi unavyofanya kazi. Mambo yako yanakuwa monitored. Ukimwaga mawe ujenge nyumba, inakuwa ngumu kujenga. Maanake kuna maroho ya majini yanakumonitor kile ambacho unafanya in matters of progress. Ukimwaga mawe ujenge, ukifika kazini umefutwa kazi. Ukimwaga mawe ujenge, deni na kufahamia, unaanza kuuza vitu zako, na usipochunga unauza hata mawe ambayo umemwaga. So niseme hivi, majini yana madhara ya aina mingi. Yana uwezo wa kukufahamia kama spiritual husbands, spiritual wives. Na ni kwa nini yatokee kama spiritual wife ama spiritual husband? Ili kusudi yatumie damu yako, because any sexual activity it is an exchange of blood. Ni hali ya damu inayotafutwa. Sasa ili damu yako itumike kusign a contract with the demonic world, usign a contract. Usign a contract na demonic world ya kwamba huanze kuandamwa, njia zako zianze kufungwa, mambo yako yaanze kuathiriwa. Sasa niseme hivi kwa wale ambao mnanisikiza, maana najua kwamba kama usumbuliwi na mapaka unasumbuliwa na umbwa, kama si maumbwa unasumbuliwa na kunguni, unasumbuliwa na popo na wanyama wa kila aina. Maana nimesema kwamba majini si wanyama wala si wanadamu, lakini yana uwezo wa kuchukua maumbile ya mwanadamu, yanaweza akaingia kwa mwanadamu ili mwanadamu akilala, akirepu mtoto, ni majini yamefanikiwa kufanya activity yake ili kwamba huyu mwanaume aende akateseke. Na niseme hivi ya kwamba wakati hii roho ya majini imetupwa kinyume nawe, kufanikiwa ni ngumu. Unatumia nguvu nyingi kufanya kazi, lakini unapata matokeo madogo sana. Unatumia akili nyingi kujifanikisha, lakini kwamba unapata kwamba matokeo yake ni madogo sana. So utakapojipata katika hali ambao unasumbuana na hizi vitu, askari mmoja pale Machakos, rafiki yangu, wametoka katika ile evening patrol ya maskari masaa jioni, na katika hali ya kutembea amepata msichana mmoja ambaye anakaa kama amechelewa kwa safari, ameegemea nje ya duka na ni masaa ya jioni, saa 2 ya jioni. Msichana mrembo tu sana. Askari akaamua, manake ametupiwa roho ya uzinzi, ametumiwa roho ya majini na ya uasherati usio wa kawaida. Yeye ameona msichana ameanza kumsalimia, ameanza kumwongelesha, baadaye anaambia wenzake, niendeleeni na kazi, nitawafuata. Kumbe amechukua huyu msichana akajifanya amemuarrest, ampeleke polisi. But on their way, askari akaambia yule msichana, badala ya ulale kwa seri, si ulale kwangu. Bala nikuweke kwa seli, maanake pale utateseka, si nikupeleke kwa nyumba yangu. Msichana akasema sina shida, nipeleke kwa nyumba yako. Wakaenda kwa nyumba yake. Alipofika kwa nyumba yake, aliingia akitoa nguo mara moja, akachukua towel akajifunga, akaambia msichana, haraka haraka nimalizane na wewe niende kazini. Sasa yule, unajua sasa askari yeye ametoa manguo yake na amejifunga leso, amejirusha kwa kitanda, ako tayari. Maanake roho ya majini imemgandamiza katika hali ya uasherati. Sasa alipokuwa anangojea msichana atoe manguo, msichana alipoanza kuteremsha trouser yake ilikuwa ni ng'ombe.
Kutoka hapa juu kuteremka chini, vile trouser inateremka, kiuno ni cha ng'ombe na manyoya, ana ngozi kama ya ng'ombe. Sasa askari akashtuka. Aliposhtuka akaanza kupiga mahesabu, nitatoka hapa aje? Mara msichana amesimama kwa mlango. Sasa askari rafiki yangu akamwambia huyo msichana ya kwamba nasikia makonjoo, nataka niende haja ndogo. Sasa akaamuka amejifunga towel, msichana akamuondokea kidogo ili apite. Alipopata kanafasi alikimbia na towel akiwa huchi, akipiga nduru mpaka pale kwa reception ya polisi. Askari wenzake wakamuuliza ni nini? Umefuta bangi au ni nini? Akasema hapana, kuna ng'ombe, kuna msichana ng'ombe pale kwangu. Wakachukua bunduki ili kwamba waende wakaone. Sasa na matochi makubwa wakaandamana na yeye, anawafuata nyuma, hataki kupita mbele. Walipokaribia, askari mmoja akapiga tochi kwa mlango, akaona msichana. Ni kweli msichana hajavaa suruali, kutoka hapa kuteremka kwenda chini ni ng'ombe. Sasa msichana akacheka, akamuuliza, umeendea wenzako muje kunifanyia nini? Na ghafla akatoweka. Alipotoweka, yule askari alisumbuka kiasi ya kwamba ilibidi kesho yake aombe transfer, akatoka Machakos akaenda sehemu zingine, anaoneanga Machakos kwa vyu sasa. Sasa majini yanaweza akaingia msichana, yakaingia, maana nimesema kwamba hayana mwili, ni mapepo. Yanaweza kaingia msichana, wewe unaoa, unakutana na msichana unampenda, unataka kumuoa, unajipata kwamba umeoa jini ukifikiria ni mke, na unaanza kunyanyaswa kimaisha. Maanake huyu msichana unafikiria ni mwanamke, wewe ulioa mwanamke wa kawaida, lakini mambo yako yakaanza kuharibika. By the grace of God ili happen, nikakutana na Emmanuel Eni wa Nigeria ambaye alimtumikia shetani kwa kipindi cha miaka 24. Aliandika kitabu ambacho kilikuwa kinaitwa Delivered from Powers of Darkness. Aliingia katika ibada ya kumwabudu shetani kwa njia gani? Alikutana na msichana mrembo wakiwa shuleni na akampenda, alikuwa anaitwa Monica. Alipokutana na Monica na wakapendana, wakaanza kufanya mapenzi. Katika hali ya kufanya mapenzi, Monica baada ya kumaliza primary school wakapoteana kwa miaka 4. Huyu ameenda secondary tofauti na Emmanuel Heni naye ameenda secondary tofauti. Baada ya miaka kadhaa walikuja kukutana katika town moja. Emmanuel Heni alimaliza secondary, anatafuta kibarua, naye Monica yuko katika ile town. Akaambia Emmanuel Heni ya kwamba nilipata kazi na bank, nafanya kazi na bank fulani hapa mjini na ninaishi mahali fulani. Sasa Emmanuel Heni anahangaika, wakashikana tena. Sasa Monica akamwambia twende kwa nyumba yangu, badala ya ukodishe nyumba ukae peke yako, nifuate twende tukakae kwangu. Emmanuel Heni akaenda akapata Monica ako na nyumba ya ajabu ya kifahari, iko na all manner of furnitures, ni rembo sana. Monica kuna kagari kazuri. Wakakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, Monica ameamuka asubuhi aende kazini. Alipoenda kazini, Emmanuel Heni akaanza kususpect ni kana kwamba Monica kuna vitu ambazo ameweka kwa nyumba yake ambazo si za kawaida. Akaenda katika fridge moja ambayo ilikuwa haifunguliwi mara mingi. Alipoingia katika ile fridge, kuifungua ile fridge, alipata ikiwa na vichwa za watoto. Alipata kuna bakuli kuna damu na kuna vichwa za watoto. Kumbe baadhi ya nyama ambazo wanakulanga zingine ni za watoto. Maana huyu mwanamke ambaye kwa jina Monica alikuwa a demonic lady, alikuwa ni msichana ambaye alikuwa ameprogramiwa kwa njia ya majini ili kwamba akamate wanaume katika ule mji na waingize katika ibada za kumwabudu shetani. Na niseme hivi ya kwamba ni jambo moja kukutana na msichana mrembo na kumpenda. Kuna watu ambao ndoa zao zilivunjika maana walikutana na msichana fulani wakapendana, wakaanza kuwa na urafiki, na wakujua kwamba yule msichana alikuwa programmed demonically kwa njia ya majini ili kwamba akamate yule mzee. Na wakati ambapo ulilala na ule msichana, umelala na ule msichana, mambo yako yanaanza kuharibika, ndoa yako inaanza kuharibika. Manake ni madhabahu ya majini imekufamia, ni madhabahu ya majini imefamia ndoa yako. Unaanza kuandamwa na roho ya kupenda kila mwanamke ambaye mnakutana kwa njia. Vile vile wanaume, amini wanawake. Unaweza ukalala na mwanaume ukifikiria ni mwanaume wa kawaida. Aidha manake umekutana naye ako na gari, umekutana naye ako na kanyumba kazuri, amekuambia na kazi ya muhimu. Lakini unapata kwamba yule mwanamke amekuwa ako programmed demonically ili kwamba akulete chini na hakikisha kwamba your life will amount to nothing. So nimesema kwamba hizi activities za majini zipo, zimekamata watu, zimefungia watu njia zao na zimeathiri ndoto za watu wakubwa, zimeathiri maono ya watu wakubwa. Na ninapoenda kumalizia niliseme hivi ya kwamba utakapojipata kwamba unaandamwa na majini, Nimesema kwamba njia moja ya kuelewa, I mean, ya kutambua kwamba kuna majini yanakupiga demonically ni wakati ambapo kuna activities, kuna mambo ambayo yanakupotezea amani katika boma, kuna mapaka yanayotumwa kinyume na wewe, kuna kunguni katika nyumba yako ambao haeleweki, kuna popo wanaokusumbua katika boma yako, a lot of activities. Maanake nimesema kwamba majini yanachukua maumbile ya vitu ambavyo ni physical ili cooperate physically. So utakapopata unasumbuliwa na majini, utakapopata kwamba kuna madhabahu kama hii na kupiga vita, ni vizuri kutafuta msaada wa kiroho ili kwamba ndoa yako ipone, ili kwamba kazi yako ipone. Mtu alikuja akakopa, aliona biashara yako imeanza kunawili, biashara yako imeanza kuinuka, akaja akakopa kitu katika biashara yako na akaenda akakisacrifice kwa majini, biashara yako ikaanza kupigwa vita. Si kama umesikia mtazamaji, umekuwa ukisikia wale watu ambao hasa wale wasichana ambao wanafanya kwa M-Pesa. So unasikia mtu anapoteza pesa kwa njia ambayo ileweki, amefanya mahesabu yake kwa njia ambayo ni nzuri, kwa njia ambayo ni sawa, baadaye unasikia kuna pesa zimepotea. Unafanya biashara ya duka, pesa zinapotea katika duka kwa njia ambayo uelewi. Activities za majini nyingi. Utakapopata kwamba kuna vita kama hizi zinaendelea katika maisha yako, tafuta msaada wa kiroho ili kwamba upone. Mungu akubariki mahala popote unaponitazama. Nitakuja tena na part 2 ya topic hii ya majini, na najua kwamba maisha yako yatapona, ndoa yako itapona, kazi yako itapona kwa jina la Yesu. Amen.
Wow. That's so amazing. Labda mtu anaweza jiuliza akitaka kupata na kupata wapi?
Nitakupa namba yangu, manake ukitaka kunifikia, unaponipigia hiyo namba tutaongea mambo mengi, nitakusaidia na nitakuelezea mambo mengi, na pia utanielezea kile unachopitia ili kwamba tuangalie ni wapi ambako kunahitajika msaada wa Mungu. Namba yangu ya simu ni 0708 217 167. Nitarudia tena 0708 217 167. Hiyo ndio namba yangu. Unaponipigia hiyo namba tutawasiliana, tutaongea mambo mengi, nitakusaidia na Mungu ataonekana. Madhabahu ya majini lazima vunjwe kuelekea maisha yako ili kwamba maisha yako yapokee mwelekeo mpya. Asante.
Asante sana kwa muda wako. And thank you guys for tuning in. This is Tales by Nelima. This has been the testimony of Apostle Kyule.